Hakuna kitakachoshindikana. Hivi sasa tunaboresha baadhi ya nafasi ikiwemo ya ushambuliaji. Hakuna kitakachoshindikana. Hivi sasa tunaboresha baadhi ya nafasi ikiwemo ya ushambuliaji. Sasa bwana, kauli hii huenda ikawa ni kauli ya matumaini na kauli ya kufurahisha kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya soka Yanga kwa mwenendo wa timu yao jinsi ambavyo umekuwa kwenye baadhi ya michezo kadhaa walioicheza. Lawama nyingi zimekuwa zikielekezwa katika safu ya ushambuliaji. Inatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuweza kuzitumia, hivyo kunaonyesha ni wazi kuna tatizo katika eneo hilo. Sasa taarifa ni njema kwamba huenda kuna maboresho ambayo wanayafanya, na taarifa hii inaaminisha kwamba huenda kuna nyota tayari wameshakwisha kuweza kuwekwa kwenye target na kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, na hivyo wengine basi itabidi wapishe nafasi hizo au kwenye nafasi, maana wameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wana tarajia. Yanga msimu ujao kuna asilimia kubwa sana wakacheza katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Sasa pia lazima wawe na kikosi ambacho kitakuwa ni bora sana kianzia katika safu ya ushambuliaji ili waweze kupachika mabao kule. Tunaona shughuli ambavyo imekuwa, tumewashuhudia Simba kwa namna ambavyo walipambana, mapambano yalikuwa ya hali ya juu sana. Kwa kusubscribe utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo, na rafiki yako unaweza kumkaribisha akawa miongoni mwa wale watakaofahamu kila ambacho kinaendelea hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ambazo zimekuwepo ni kuhusiana na kamati pia ya usajili ya klabu ya soka ya Yanga juu ya kocha Nasreddine Nabi, ambako taarifa zinaeleza kwamba kocha huyo atapewa nafasi ya kuweza kuongeza baadhi ya nyota kulingana na mahitaji kwenye idara mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo zimeeleza kwamba kamati inachosubiria kwa sasa ni ripoti maalum kutoka kwa kocha Nasreddine Nabi. Itakachokieleza ndicho ambacho kitakachoweza kufanyika, kwa maana kwamba kama kutakuwa kuna mapendekezo ya kuongeza wachezaji na kupunguza baadhi ya wachezaji waliopo, basi kamati itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Namnukuu moja kati ya mtoa taarifa alisema kocha atapewa nafasi ya kuweza kusajili wachezaji ambao anawataka ili kuongeza nguvu katika kikosi au kuongeza nguvu katika timu yetu. Hicho ndicho ambacho kiliweza kuwekwa wazi na Yanga kupitia kwenye kamati pia ya usajili. Sasa benchi la ufundi la Yanga limewataka pia mashabiki kuwa watulivu na kuwa na subira, kusubiri matokeo chanya kwa kuwa wapo imara na watafanya vizuri katika mechi zao ambazo zimebaki. Hiyo ni baada ya timu yao kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi yao na JKT Tanzania ambao ulipigwa kule jijini Dodoma kule. Licha kwamba wamekuwa na mwendo wa kusuasua, yani hawana consistency, muendelezo kwa lugha ya Kiswahili, kwamba Yanga anaweza akashinda mchezo mmoja alafu miwili akatoa sare, mwingine akapoteza. Ndo consistency ambayo tunaizungumzia, yani mwendelezo wa kushinda labda kwenye kila mchezo mfululizo kidogo imekosekana. Timu hiyo kwa sasa inajiandaa na wapo katika maandalizi ya mchezo wa kombe la FA utakaopigwa siku ya Jumanne dhidi yao na Mwadui kwenye uwanja wa Kambarage pale Shinyanga, na sio Mwadui Complex, ni uwanja wa Kambarage Shinyanga ndo mpira utapigwa pale. Kocha wa makipa wa timu hiyo Bwana Raza Kisiwa amesema kuwa kadri ya siku zinavyokwenda anaona mabadiliko ya kikosi chake kutokana na kucheza kwa kufuata maelekezo anayowapa mazoezini. Yani kile ambacho kimekuwa kikitolewa maelekezo kimeonekana kuweza kufuatwa au wameonekana kuweza kutekeleza kile ambacho wanaagizwa, na pia kwa taarifa ambazo zimekuwepo kwenye mazoezi, wachezaji wanatajwa kwamba wameanza kumwelewa mwalimu pia mkuu, namzungumzia Nasreddine Nabi, kulingana na anavyo wafundisha. Siwa amesema kuwa bado anaendelea kufanyia kazi baadhi ya maboresho ikiwemo safu ya ushambuliaji ambapo wanapambana nayo kuweza kuona jinsi gani ambavyo watafanya, na kuongeza kuwa ana matumaini makubwa ya timu hiyo kuweza kupata matokeo mazuri sambamba na vijana wake kucheza soka safi la kuvutia kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki. Soka safi la kuvutia kwa ajili pia ya kuweza kuwafurahisha mashabiki. Sio amenukuliwa na anasema hivi, kikubwa mashabiki wanatakiwa kuwa na subira, kwani bado kocha ni mpya, hivyo ana sera yake na aina yake ya uchezaji, ana sera yake na aina yake ya uchezaji. Kwa hiyo pia inahitaji kumvumilia kidogo kwa muda, mambo yatakwenda vizuri. Akanukuliwa na kusema tena, hakuna kitakachoshindikana. Hivi sasa tunaboresha baadhi ya nafasi ikiwemo ya ushambuliaji, hivyo mashabiki waondoe hofu na wajiandae kupata furaha katika michezo ijayo ya ligi pamoja na michezo ya kombe la FA. Mabadiliko yameanza kuonekana katika michezo iliyopita ikiwemo mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kila shabiki ninaamini alifurahia kuona vijana wakipambana huku wakicheza soka safi la kuvutia. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho Bwana Razak Siwa. Kwa hiyo maboresho yanaendelea kuweza kufanyika ili kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo wanaokuwa wanacheza. Na hivi sasa mchezo utakaofuata kwa mujibu wa ratiba ni mchezo wa kombe la FA ambapo Yanga atawafuata Mwadui kule ndiko ambako wataenda kuweza kucheza mchezo huo wa Azam Sports Federation Cup. Joviti Luanda, big up kwako. Alafu Zakaria Naftar pia big up kwako. I see you. Pia big up sana kwa Robert Semaganga. Alafu big up kwa Rashid Samuel kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Alafu big up kwa Joseph Mwise kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Zaruna Mwanajimba pia big up sana kwako. Patrick Dominic aka Papli Gwanda, Julius Senzia na wengine wengi tu wamekuwa wakitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na kukumbusha jiunge kwa kusubscribe kuendelea kuweza kufikiana na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo.